Reverend Muhindi of Emmanuel Gospel Ministry. Let us pray. Mighty and everlasting Father, I thank you as I go to speak the word of God. I pray the Holy Spirit of God, you are going to help me to understand it so that even my viewers and listeners can also have the Spirit and they are going to be rescued from the hands of their enemies in Jesus' mighty name. Amen and amen. Nataka tuongee in the book of 1 Samuel verse 19. 1 Samuel verse 19 inasema, verse 2, told him what his father was planning. Tomorrow morning, he warned him, you must find a hiding place out in the fields. Ujumbe wangu, you must find a hiding place. And a hiding place where the devil cannot find you ni pahali pa Mungu. Saulo alikuwa anataka kuua David. David alikuwa anafanya mambo mazuri sana kwa Saulo. Wakati alikuwa anashikwa na mapepo na kisilani, David alikuwa anachukua gita, anampigia mfalme akasema, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Mapepo ilikuwa inaondoka. Lakini Saul alikuwa mtu ya kisilani. Siku moja akachukua mkuki amunganishe na ukuta. Mungu akamuondoa, akaondoa kichwa yake. Iko watu unawafanya mazuri, lakini wanakulipa na mabaya. Ndiyo mtoto wa Saul Jonathan akaambia Daudi, maana alikuwa anampenda, enda utafute pahali pazuri ujifiche, maana baba yangu amepanga njama na mpango wa kukuua kesho. Ukiwa rafiki wa Mungu na rafiki ya Yesu, ukitengenezewa njama ya kukuua na watoto wako na jamii zako, lazima Mungu is going to reveal it unto you and he is going to give you an escape route. And that escape route is the mighty name of the Lord. Daudi wakati aliambiwa namna hiyo, he left. In the verse 18, so David escaped and went to Rama to see Samuel. Wakati alisikia anataka kuuawa, alitoroka akaenda Rama kutafuta mnabii wa Mungu alikuwa anaitwa Samueli. Wakati unakutwa na matatizo na mashida, kimbilia watu wa Mungu. Enda pahali watu wa Mungu wako, pahali manabii na mapasta na reverend na mabishop wako, ujifiche huko, watakuombea na mapepo na mashetani hawatakupata kwa jina la Yesu. Na uache vita na watu wa Mungu. Hawa ndio Mungu amewaweka na wako na your answer, wako na suluhisho ya hii shida zako zote inakusumbua kwa jina la Yesu. David escaped and went to Rama to see Samuel and told him all that Saul had done with him. Then Samuel took David with him to live in Naioth. When the report reached Saul that David was in Naioth in Ramah, he sent troops to capture him. But when they arrived and saw Samuel leading group of prophets who were prophesying, the Spirit of God came upon Saul's men, and they also began to prophesy. Haya, wakati Saulo alijua Daudi ako Naioth na wako na Samuel, ako na watu walikuwa wanajua sana kupeleleza CID wake, wakamwambia hii mtu ameenda huko wako na Samuel na ile, akatumana askari waende wamkamate na aletwe. Wakati askari walienda wakakuta Samuel na Daudi na other prophets of the Lord, they were prophesying, walikuwa wanatoa unabii shakara mama shekelelelele, na hata wakakamatwa na hiyo roho, wakajazwa na roho wa Mungu, wakaanza shakara mama shekelelelele. Haleluya! Hawakurudi, hawakukamata mtu wa Mungu. Wakikuja kukukamata, watajazwa na roho wa Mungu na watatoa na wataanza kuhubiri kama wewe, wataanza kushukuru Mungu kama wewe, in the mighty name of the Lord. Let us see what happened. Verse 21. When David heard that what he had happened, he sent another troops But they too prophesied. The same thing happened to the third time. Hayayaya. Alikuwa anatuma group. Wakienda huko wanakamata roho wa Mungu, wanaanza kuprophesy, wanaanza kutoa unabii. Oh my God. Daudi ali escape, alikimbilia mtu wa Mungu pahali ni pahali mzuri, kama vile Jonathan akamwambia, "Go and look for a safe place. My father is trying to kill you tomorrow." He ran away to the people of God. He ran away to Samuel and told him everything that the devil is trying to do using his father. But akaanguka mikononi mzuri ya Samuel. Na wewe nitakuombea. Wale wa umepangiwa njama, wengine wanataka kusababisha wewe, wengine wanataka kuharibu biashara yako, wengine ndio unaona watoto wako wanasoma wanafanya mzuri, lakini wakienda kufanya mtihani wanakuja namba ya mwisho kwa sababu mapepo inawapiga. Nilikuwa naombea katoto kengine, mama yake aliniambia anatoka saa 7, saa 8 usiku, anasikia alikuwa jikoni akipiga sufuria mateke na kupiga nduru. Nikamwambia hii ni mapepo na majini inamsumbua, ndiyo kesho yake asiende shule. Na hiyo mapepo ilikuja inakamata wakati wanaenda kufanya examination. I terminate those plans of the devil. Akiwa mtoto alienda akasoma vizuri, he is now in a government hospital, a government school, akapita vizuri sana na walimu walisema atakuwa wakili kulingana na vile wanaona. Wanaanza kumfundisha mambo ambayo itakuja kumsaidia baadaye. Tafuta watu ya Mungu. Kama huna mchungaji yako ambaye unaweza kimbilia kwake wakati uko na shida, anza kutafuta saa hii in the name of the Lord. Wale wako karibu na mimi, kujeni kwenyu, nitasaidia nyinyi kusimama na nyinyi, lakini tafuta, tuko wengi sana, Mungu ametuweka tukuwa wengi sana. Tafuta mtumishi wa Mungu na atakuambia na atasimama na wewe. Tafuta evangelist, tafuta waimbaji wa Mungu. They are also going to have that spirit. When the devil come to attack you, watakamata na hiyo roho, watabadilishwa. Let's continue. Finally, Saul himself went to Ramah and arrived in the great well in Sechu, where are Samuel and David, he demanded. "They are in Naioth in Ramah," Samuel told them. Verse 20. But on the way to Naioth to Ramah, the Spirit of God come upon Saul. Mfalme hata yeye akatoka akatafute kama askari yake imekamatwa, na maana yeye ndiye commander in chief of the armed forces, akaenda yeye mwenyewe kuwatafuta, akauliza wako wapi? Wakati alikuwa karibu afike pahali wako, the Bible says in First Samuel chapter 19 verse 20, but on the way to Naioth in Ramah, the Spirit of God come upon Saul, and he too began to prophesy all the way to Naioth. 24, he tore off his clothes and lay naked on the ground all the day and night, prophesying in the presence of Samuel. The people who were watching exclaimed, "What is even Saul a prophet? What is even Saul a prophet?" Alikuwa mtu mchafu, alikuwa muuaji, alikuwa mtu mubaya, alikuwa anatafuta mtu wa Mungu auwe, lakini wakati alienda yeye mwenyewe, askari yake wakawa prophets, na hata yeye akakamatwa, akatoa unabii mpaka hata askari wake na kina Saul na kina Daudi wote wakauliza, "What is Saul a prophet?" Mungu akawabadilisha. Wale wote wanakutafuta wakuue, they are going to be transformed by the power of God. They are going to prophesy. And I'm telling you, nikimaliza hii ujumbe, tafuta mtu ya Mungu ambaye atasimama na wewe. Saul alikamatwa. Hata nitaambia nyinyi watu wa Kenya, Msisikilize ground, sikilizeni Mungu. Hawa watu wote mnaona wanakuwa kisirani, Roho wa Mungu itawaingia, wataanza kuprophesy na Kenya itakuwa mzuri. My eternal everlasting Father, I thank you for your message. I pray all every Kenyans we are going to prophesy and our land we are going to be transformed in